Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good my people. And I love you so much. Nawapenda sana tena zaidi. Thank you so much for always tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for always coming back to watch. Thank you so much for the subscription. Nawapenda sana tena zaidi. Guys, naona tunasonga mdogo mdogo na acha tusonge tufikishe 3000 guys. Nawapenda sana. And so guys, I'm here to talk about, I think let us talk about secret, sababu I think hii kitu tumeiongelelea sana kwa Senior Dave, na Senior Dave kuna vitu zingine hazifai kuletwa kwa kamera, just like the way Freddy said, just like the way Riaga said also, walisema that sio kila kitu unafaa kuleta kwa kamera. Na niseme tena, hata kama kuna kitu unafanya na unaona kile kitu kitakupea viewers mingi, urudi uone kile kitu chenye unaleta kwa kamera kinahatarisha maisha ya mtu. It better uachane nacho ndio uweze kusave maisha ya yule mtu. The reason as to why I'm saying this guys ni sababu it's good to help. Na chenye Senior Dave anafanya kazi mzuri sana. Na tunapenda kazi yake, na tunapenda pia roho yake, sababu roho ya Senior Dave ni roho ya huruma, ni roho ya upendo. Anapenda kila mtu no matter what. Ukuwe ulimfanya vibaya, ukuwe ulimkanyanga, ukuwe ulimgonga, the next time ukirudi kwa Senior Dave atakupokea, atakutendea mazuri, atakutendea mema, and it is so good. But sometimes guys, tunaambiangwa unaweza kuwa na roho mzuri sana, ile roho ikuelekeze kwa mazuri ama ile roho ikuelekeze kwa mabaya, ukifikiria we unatenda wema. The reason as to why I'm saying this guys ni sababu nimeona Senior Dave amemshika Njagi mkono after Njagi what happened to him. Tunajua Njagi alinyang'anywa kila kitu. Tunajua Njagi nyumba yenye alikuwa nakaa ilichukuliwa kila kitu, iliporwa kila kitu wakati wa kina Chorea. Na tukaona Njagi akirudi nyumbani ushago after alikuja akakuwa ko kidnapped na hii group ya kina Chorea yenye saini ya Bravo. Na tunajua chenye kilimtendekea pale, sababu even Njagi ni mtu mwenye amepitia mambo mingi sana. Hata ni venye pia Njagi ni mtu ako na roho safi sana, but Njagi pia amekipitia mpaka hata yeye akaingiza uoga. But now mtu kama huyu Senior Dave, hata kama unataka kumpea kazi, let it be secretive. Sio lazima sisi tujue umemshikilia Njagi. Acha tukue tunakuona na yeye, tukue tunashindwa kwani Njagi na Senior Dave wanafanyanga nini? Kwa nini Njagi na Senior Dave wako na hii urafiki? Lakini kumbe ulimpea kazi, kumbe kuna mahali ulimsaidia. Lakini wakati unasaidia mtu, acha kusema huyu mtu nampeleka kwa car wash yangu, huyu mtu atakuwa anaishi mahali fulani. Stop that. Sababu huyu mtu ni mtu ako wanted na wale magaidi. Huyu mtu ni mtu anaweza tafutwa na wale magaidi. And guys, because we know ni nini kimefanyika, hatujui the moment hawa watu watakuja revenge watafanya nini. Wasikuje wakafanya kitu tena ya kuanza kutulirisha. Wasikuje tena wakajua Njagi anaishi wapi wakaanza kumfuatilia. So Senior Dave, kindly mimi nakuomba tu, sababu nimeona hiyo kitu nikaona huko ni kuhatarisha maisha ya Njagi tena. Afadhali tu angeenda pale Njagi, hata mahali anataka anafaa kwenda kazi, hata kama ni kwa hiyo car wash, afai kukua hata anaonyeshanwa kwa kamera until these things get settled. Afai kuwa hata analetwa kwa kamera, hata kama ni gari umemkuta pale akiosha, afai kukuja kuonyeshanwa, angalieni Njagi akiosha gari. And he is a very humble man. Guys, if I've come to realize something, it's that Njagi is a very humble man. Ni venye tu alikuwa ameibiwa na shetani kwenye alikuwa akakaa mkatili, lakini Njagi is a very humble man. Ni mtu very humble. Sababu kama angekuwa mtu wa kuchange kama akina Charles, angekuwa amesha change. Lakini sasa tukimwangalia kukote kwenye anachotwa na hawa watu, yeye amesimama tu na Mungu. Yeye amesimama tu na sitaki mabaya.
Are you getting me, guys? So na sababu huyu mtu aliweza kuokolewa, Senior Dave, and you are the one who did this. Sijui kwani haunanga uchungu na ile mission zingine zenye huwa unaenda, sababu unaenda kwa ile mission unaokoa mtu, after kuokoa mtu unakuja tena unamumulika na kamera, yule mtu anaenda tena, na hakuna haja ya kushida kwa mission moja kwa mtu mmoja na kitu moja. So Senior Dave, tafadhali, some things let them be secret. Vitu zingine jiekee secret. Acha tu Mungu akubariki bila sisi kujua what you did. Sababu it is so painful kama tunaweza kuja kusikia tena Njagi amechukuliwa. Na si ati ni kitu kubwa. We know that huyu ni mtu mwenye anatafutwa na wale magaidi. Not unless hii watulie sababu ya kuogopa Senior Dave. But Senior Dave, kindly, some things let them be secretive. Isikuja ikakuletea shida, isikuja ikaletea Njagi shida. Njagi tunaona venye amefurahi tu, amepewa tu 200. Amefurahi tu. Ananga kinyongo mtoto wa watu. Hiyo 200 mpaka anapiga magoti. Acha Mungu amuonekanie arudi kazi. Acha Mungu amuonekanie chochote ataenda kuanza kiweze kushika kwa mikono yake. Sababu guys, ukiona mtu mkubwa akifanya hivi, amekipitia. So guys, that is what I wanted to say. Na nawapenda sana, napenda Senior Dave. Si ati hatumpendi, but ni venye tunajaribu kuona ile kitu yenye pia yeye haitamletea burden. Sababu tunajua mtu akichukuliwa yeye tu ndiye anabeba hiyo burden. So that is what I wanted to say, guys. Sijui nyinyi kwa the comment section mnaona aje? And so guys, let us be prayerful people. Me always I'll be telling you that. Tukueni watu wa kuomba, tukueni watu wa kuombeana. If you have a friend, pray for that friend. Mtendee mema sababu haujui kesho yake. So guys, I love you so much. We meet to the next video. Bye.